Kuzindua matokeo ya utafiti waliofanya. Duniani hakuna nchi yoyote inayoendelea bila utafiti. Sio nchi, tuje kwenye majumba yetu, nyumba haiendelei bila utafiti. Unaweza tukakaa na watoto wetu namna hii, tukaona tu mambo yanaenda vizuri, kumbe mambo sio mambo. Sawa sawa. Sasa ili kujua inabidi tufanye utafiti. Na ukishafanya utafiti, ukishajua, utajua uendeje ili kufikia unapotaka kufikia. Hayo ni matokeo ya utafiti kwenye sehemu 4. Najua kutakuwa kuna maelezo zaidi kutoka kwenye taasisi husika, lakini mimi kazi yangu nilikuwa kuzindua.
Nipo mbele yenu kwa ajili ya kuleta matokeo ya utafiti uliofanywa na Alive. Ulifanyika kwenye nchi tatu za Afrika Mashariki ambapo ni Tanzania, Kenya na Uganda. Vijana 442 waliweza kutembelewa au kufanyiwa utafiti ambao walikuwa na miaka 13 mpaka 17. Kwa jinsia, kwa walioshiriki kwenye utafiti 49% walikuwa ni wavulana na 51% walikuwa ni wa kike. Na umri huu kwa vijana, kwa sababu tulifanya utafiti kati ya miaka 13 mpaka 17, vijana waliokuwa na miaka 13 mpaka 14 walikuwa 44% na vijana waliokuwa na miaka 15 mpaka 17 walikuwa na 56%. Huu utafiti tulikuwa tunaufanya nyumbani kwenye kaya, lakini tulikuwa tunaangalia hali ya shule, huyu bado anasoma au ameshamaliza au yuko nje ya mfumo wa shule. Kwa hali ya shule ni kwamba 82% ya vijana waliofanyiwa utafiti walionekana wako shule na 18% hawakuwepo shule. Mtazamo hapa, wengi wako kwenye kiwango cha pili, ambapo mfahamu kuwa wengi wanaweza kuathiriwa na mitazamo ya kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa ni 49.9% ambayo ni sawa na asilimia, tunaweza kusema 50% ya vijana wana walau uelewa kidogo wa mitazamo ya watu wengine, ambayo ilikuwa ni umahiri katika kusoma na stadi za maisha. Umahiri katika kusoma, 66% ya vijana walionekana hawana umahiri wa kusoma vizuri, na waliokuwa na umahiri wa kusoma vizuri ni 34% ambaye anasoma vizuri kabisa, anaona kwamba kweli. Kwa hiyo hapa tuna changamoto kwenye matumizi ya hivi vifaa vya teknolojia, na tunasema sasa hivi dunia inaenda kwenye dijitali. Kiwango cha heshima ni 37%, 37.9% ambacho ni kiwango cha pili. Watu wanafahamu kiukwaji wa haki, tabia mbaya ya mtu mmoja dhidi ya mwingine, lakini ni hawezi kutoa taarifa. Sawa. Kwa hiyo vijana wanajua hapa haki imekiukwa hapa, kwa sababu story mojawapo ya swali la heshima ilikuwa nauliza, mfano umekatiza kwenye shamba la mtu, alafu yule mwenye shamba akaenda kuripoti kwa mzazi wako. Sawa? Baada ya kuripoti kwa mzazi wako, mzazi akakukanya, alafu wewe mtoto ukaenda kuwasimulia marafiki zako. Wale marafiki zako wakaja na hasira, wakang'oa ule uzio wa mwenye shamba. Je, utafanyaje? Au ili unalichukuliaje?
Na tunafanya kazi kwenye maeneo makubwa manne: eneo la afya, elimu, uboreshaji kipato au masuala ya kiuchumi, pamoja na ulinzi na usalama. Kwenye eneo la ulinzi au tunaita ulinzi wa jamii, linahusiana na masuala ya jinsia, kupinga ile ukatili wa kijinsia, lakini na elimu kwa ujumla kuhusiana na haki za watoto, haki za wanawake, haki ya kila mtu, maana kila mmoja anatakiwa kupata haki zake zote. Tunafanya pia eneo la mazingira kama swala mtambuka, kwa sababu tunafahamu kama hapa tuko mahali pazuri, tuna kivuli kwa sababu watu walitutunzia mazingira. Kwa hiyo kwenye kila shughuli zetu pia tunazungumzia masuala ya mazingira, kutoa elimu, upandaji wa miti na mambo yote yanayohusiana na mazingira.
Mimi naitwa Mwalimu Flora Mkwama, nafundisha shule ya sekondari Mount Govu.
Imeguswa kwenye eneo la umahiri wa kusoma na stadi za maisha, lakini pia imeguswa zaidi kwenye umahiri wa matumizi ya kidijitali na stadi za maisha.
Tumeona watoto wetu baadhi wana changamoto katika stadi za kusoma na kuandika. Nafikiri changamoto kubwa Inatokana na mazingira wanakoishi. Mihadhara, kongamano kama hizi ambazo zimeshirikisha na wazazi ziendelee kufanyika ili wazazi wengi wapate nao kuamka, wajue majukumu yao.
Tunaiomba serikali hata wazazi tuongeze juhudi za kuwaleta watoto wetu. Wakiwa wanatoka shule tunawachunguza, wakirudi pia tunawauliza nini kimefanyika.
Ushauri wangu ni kwamba itolewe elimu ya kutosha, mashuleni watoe elimu katika nyanja mbalimbali za vijiji. Pia kama kuna mikutano wawepo wanatoa elimu ili kuelimisha vijana wawepo na heshima.
Kwa jina naitwa Mwalimu Isaac Muhoga. Ni mwalimu wa masomo ya biashara hapa Mount Gove Sekondari. Pia kuongelea swala la ukatili wa kijinsia. Kipengele hichi kwa kweli kinahitaji ushirikiano wa hali ya juu. Kwa maana kwamba jamii inatakiwa isiweke masuala ya usiri. Haijalishi kwamba ni mwalimu, ni mzazi, ni kiongozi wa dini, amefanya jambo, lazima watu wayafichue. Kwa sababu kuna level za nyumbani ambapo kuta kwamba mtu anafanyiwa ukatili wa kijinsia na ndugu, lakini anakaa kimya. Lakini pia kuna wakati mwingine yanatokea, lakini hata vyombo vya usalama baadaye wanasema mkameze kifamilia. Lakini pia tu nitoe rai kwa upande wa wazazi, hata kama uchumi ni mgumu, tuwapende wa nyumbani kwetu. Utakuta mgeni amekuja pale nyumbani, mtoto anaambiwa enda kalala kwa jirani, lakini sasa huko kwa jirani hapo kwamba je, kuna usalama wa kutosha huko kwa jirani? Lakini pia hata mgeni anakuja sio vizuri kuwalaza na wageni. Kwa hiyo lazima kuwe na ushirikiano wa hali ya juu. Lakini pia kwa upande wa walimu ni vizuri kusimama kama walimu, lakini pia kusimama kama marafiki wa wanafunzi, kusimama kama walezi, ili kuwa karibu na watoto, kutambua changamoto zao walizonazo, ili kutokuwa na ile hali ya hofu. Mtu kapata tatizo anashindwa amwambie nani. Kwa lazima jamii ijenge namna ya ushirikiano wa hali ya juu. Nashukuru sana. Asante.